Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Leo bwana, mimi niko na Zuchu hapa kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo kaweza kuvifanya, so yeah, niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kaweza kukiandika. Na hapa ni kwamba kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story kule ukienda utakuta kuna huu ujumbe ambao Zuchu kaweza kurepost, yani ame screenshot anakuja kupost huu ujumbe ambao huyu jamaa anaitwa Fahan Kiham JR au Junior ameweza kuandika huko kupitia Twitter. Ujumbe huu unamuhusu Simba la Masimba Diamond Platnumz na Zuchu bwana, kwa vile Simba ni mume wake na anampenda kwelikweli, lakini pia ni bosi wake na anampenda kwelikweli, so akaona na yeye bwana aweze kureposti huu ujumbe watu waone. Fahan anasema kwamba Mungu alitupa Tanzania the late Steven Kanumba aliishi mbele ya muda, alianza mapema sana kupambana na Wanigeria kuipeleka filamu kimataifa. Bahati mbaya amezikwa na skripti zake kwa kuwa wengi hawakutaka kujifunza kwake, walimtazama kama mshindani. Mungu alitupa Tanzania the late Steven Kanumba aliishi mbele ya muda, alianza mapema sana kupambana na Wanigeria kuipeleka filamu kimataifa, lakini bahati mbaya amezikwa na skripti zake kwa kuwa wengi hawakutaka kujifunza kwake. Hawakutaka kujifunza kwake, walimtazama kama mshindani. Mungu ametupa tena mtandale Diamond Platnumz baada ya miaka 12 anarudia skripti ile ile ya the late Kanumba kupita na mziki wetu Nigeria. Huu sio muda wa kushindana naye, kaeni karibu naye, hamwezi kushindana naye, unganeni naye, jifunzeni, msimwache apigane peke yake. Anasema akiondoka tutapata tabu sana kama ya Kanumba na filamu. Mungu ametupa tena mtandale Diamond Platnumz baada ya miaka 12 anarudia skripti ile ile ya the late Kanumba kupita na mziki wetu Nigeria. Huu sio muda wa kushindana naye, kaeni naye karibu. Hamwezi kushindana naye, basi unganeni naye mjifunze. Anasema msimwache apigane peke yake, akiondoka tutapata tabu sana kama ya Kanumba na filamu. So huu ni ujumbe ambao mwanadada Zuchu kaweza kuuandika au no, kaweza kurepost kutokea kwa ameweza kurepost kutokea kwa huyu jamaa ambaye ameweza kuandika huko Twitter. Unaona bwana, ameweza kuandika huko Twitter kwamba bwana Kanumba alikuwepo na akafanya vitu vikubwa kwenye filamu, lakini ndio hivyo akazikwa. Sasa hivi tuko na Simba na Masimba Diamond Platnumz, na yeye pia anapeleka mziki wetu mbele. Kwa hivyo wasanii wanatakiwa waungane naye na wajifunze kutoka kwake, na sio muda wa kuanza kumuona kama mshindani. So huyu hapa anasema kama hamwezi kushindana naye basi unganeni naye ili muweze kufikisha mziki wetu mbele zaidi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba Makonde pia yuko huko jamani, anakimbiza kwao Chitoholi. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mziki wetu kiukweli unazidi kwenda mbele zaidi kupitia Diamond Platnumz. Lakini pia kuna hizi ni Billboard US Afrobeat Songs ambazo hii ni Komasava iko namba 39. Unaona bwana kwenye Billboard US Afrobeat song kwenye Billboard ya United States Afrobeat Songs hii namba 39 ni Komasava. Kwa hivyo Komasava unaweza kuona kwamba ni inapiga hatua kweli kweli. Komasava unakuwa wimbo wa kwanza kutokea Tanzania kwenye charts za Billboard Marekani, Billboard US Afrobeat Songs top 15, na hii ni top 50 by the way, na kushika nafasi ya 39 ikiwa ni ingizo jipya Komasava to the world. So yes, hapa comment za watu kidogo ni nyingi. Hapa akaja akasema hii ni kubwa sana kwa mtandao na taifa kwa ujumla. Mmeona sasa nguvu ya Derulo mliokuwa mnasema eti Derulo ni sawa na Best Nasso USA. Huyu akaanza kusema kwamba mta edit sana ila kuwaaminisha Watanzania kama ngoma ili kuwaaminisha Watanzania kama ni ngoma ni kali. Huyu akaja akasema inaonekana ulikuwa unawachungulia wakiwa wana edit wewe. Kwa sababu kwamba punguza makasiriko maana maendeleo hayanaga chama. Alafu Kiswahili sahihi ni ngoma, usitu changanye na kwamba usituchanganyie na kisandawe. Sisi kwamba usituchanganyie kisandawe. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna kitu kama hicho bwana. Huyu akaja akasema kumbe na wewe ni mchawi. Huyu akaja akasema huo ni uchawi, kwa sababu kwamba nenda kahakikishe, kwa sababu kwamba hadi imebidi ni kuzoom kwenye akaunti yako, mbona haufanani na hiki ambacho umekiongea? Kwa sababu kwamba mchawi ni wewe. Kwa sababu kwamba wachawi wanaona ni kubwa kupitiliza mpaka kwamba wachawi wanaona ni kubwa kupitiliza mpaka wanaamua kupinga tu. Huyu akaja akasema kwamba tuletee Grammy, watuletee Grammy wazee. Kwa sababu kwamba kaka, mwaka huu nyimbo hii itafanya mabalaa makubwa sana. Yakaja sasa kwamba mbona single again sioni, Simba la Masimba tu namuona. Yakaja akasema tulikaa kinyonge sana. Hii nyimbo ita juta kwa nini ilipita kwa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Diamond wewe ndo una jukumu la kitaifa kupeleka dunia, kwamba wewe ndo una jukumu la kitaifa kutupeleka duniani. Okay, tunakukubali sana shabiki zako.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.